Ndio unaotoa sababu na chanzo cha moto huu ni nini. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari, mtupe muda tufanye uchunguzi wetu wa makini, alafu tutatoa kwenye vyombo vya habari.
Labda kamanda, ni tahadhari zipi sasa mnaambia makampuni? Tunaona makampuni ambayo kutumia umeme mkubwa kama chombo cha habari kama.
Kimsingi ni swala tu la kujua kwamba umeme unawezekana ukawa sio chanzo cha moto huu. Sijawahi kusema kwa haraka, lakini nimesema hivi, tusubirini tufanye uchunguzi wa kweli, mwisho tutatoa taarifa kamili ya chanzo cha moto ni nini.
Iliyopita. This time kidogo kumekuwa na uafadhali.
Na pengine kwenye haya matukio sasa, mliweza kubaini tatizo huwa nini na kwa nini linajirudia mara kwa mara?
Siwezi kusema linajirudia mara kwa mara kwa sababu wakati ule mara kwanza limetokea ilikuwa kwenye jengo kubwa ambalo lilikuwa linamilikiwa au linakaliwa na watu wengi. Ilikuwa ni jengo la kitega uchumi, kulikuwa kuna wakazi katika magorofa yote 13 yaliyoko hapo. Hili ni jengo letu wenyewe, kwa hiyo unaweza ukasema ni mara ya kwanza imetokea kwenye jengo. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukalinganisha situation ya wakati ule na situation ya wakati huu.
Na mpenzi mtazamaji, bado.
Kwa hakika tutajitahidi. Ikiwezekana by leo jioni tunaweza tukawa hewani, tunaona tutakachofanya. Tuna marafiki, tuna watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu. Vifaa vyetu kweli kabisa, karibu nusu ya vifaa vimeungua, vimekuwa viko mle ndani, lakini naamini kwamba kwa umuhimu wa watazamaji wetu na umuhimu wa kuwepo hewani, tutajitahidi kukaa na marafiki zetu na sisi kuona tunafanyaje kuhakikisha tunarudi hewani, ikiwezekana mwisho wa siku ya leo kama itawezekana.
Na jengo litakalotumiwa kwa ajili ya matangazo yatakayoendelea ni hili.
Hatujajua jengo, yaani ikibidi tutafanyia kwenye parking, lakini nafikiri tutaenda hewani.
Okay. Na hii ni kwa faida ya watazamaji.
Ni kwa faida ya watazamaji na lazima tuendelee na shughuli kama kawaida.
Okay, lakini pia kwa kibiashara zaidi kwa watu ambao walitegemea leo matangazo yao, bila shaka kuna jinsi ambavyo mtafidia.
Lazima tufidie kwa sababu ni hasara pia kwa wale waliolipia matangazo yao, lakini hiyo ni inaeleweka, ni mambo ya kibinadamu. Hatuna namna, tutaongea nao na tutafidia ile hasara ambayo imetokea kwa siku ya leo.
Naam. Na pia kingine ambacho nimekiona hapa, wafanyakazi wamepata kupumzika na ni jambo ambalo limeonekana kuwagusa sana. Kwa upande wako, tukio hili limetukia ukiwa wapi?
Mimi tukio nimelisikia wakati niko Leaders kwenye mkutano, nafanya mipango yangu ya mambo ya Fiesta, kwa hiyo nikapigiwa simu, ikabidi nije mbio. Na mimi naamini wafanyakazi hili kawaida inapotokea kitu kama hiki kinawaunganisha watu pamoja. Kwa hiyo limewaunganisha wafanyakazi na naamini wote kwa pamoja tuta rise above it. Tuta rise above it. Tuna event kubwa Jumamosi. Inawezekana Mwenyezi Mungu naye alikuwa anatugusa kidogo na kututengenezea mshikamano wa ziada. Kwa hiyo kazi ni kutengeneza mshikamano. Tunashukuru jinsi ambavyo Watanzania pia wengi sana wamejitokeza katika kutoa pole. Naamini kwamba wote tutashukuru Mungu kwamba wote tumetoka salama. Vilivyoharibika ni vifaa tu. Vifaa ni vitu ambavyo vinabadilishika, tutabadilisha na uhakika kwa ule umoja na ule upendo ambao tulionao wa Tanzania ni jambo litapita. Tutashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tuendelee na shughuli zetu zinazoendelea mbele. Asanteni sana jamani.